Holybit Production. Hey, yeah. Hakuna kama wewe, ananipenda kama wewe. Hey, Mungu wa ajabu, hakuna kama wewe. Umenitoa mbali, oh Lord, ni wewe tu, ni wewe tu.
Tukiendelea na Vipaji Online, bado tuko katika shule ya Florian na hapa tunaona watangazaji watarajiwa. Utaona wadada jinsi walivyokuwa na vipaji, na tunaanza na mwanadada wetu.
Si mwingine bali ni Jacqueline Mbawala.
Vipaji Online Show. Na muda na saa hii sasa napenda kutambulisha kwamba shule ya sekondari Florian tumetembelewa na mtu ambaye ameonekana kama ni mkombozi au mwinuaji wa vipaji vyetu vya Florian ambavyo vilikuwa vimejificha namna moja au nyingine. Basi ningependa kumsalimia na muomba aje. Habari ndugu.
Salama kabisa, salama kabisa, salama kabisa mtangazaji wangu.
Basi wanafunzi wa Florian siku ya leo wamefurahishwa sana na ujio wako hapa Florian. Unaweza ukatuambia nini hasa kilichokuvutia shule ya sekondari Florian?
Kwanza nashukuru Mungu kwamba ni mara ya kwanza kufika hapa, na bahati nzuri shule hii mwanzilishi ni wa shirika letu ambao ndio wa Kapuchini, nilikuwa naisikia tu, lakini cha zaidi ambacho kimenifurahisha, robo tatu wote niliokutana nao wana vipaji hasa ambavyo mimi navipendelea. Kwanza wana kipaji cha muziki, wana vipaji vya utangazaji, ambapo sasa mimi nasaka hiyo kipaji kwa sababu ya Vipaji Online Television. Maana yake vipaji ndio natafuta vipaji. Kwa hiyo na furaha kubwa sana kwa wanafunzi wote ambao nimekutana nao.
Asante sana ndugu mgeni, karibu sana nakusihi, karibu sana.
Asante sana.
Nakukaribisha sana zaidi na zaidi.
Asante sana, asante sana.
Pia naendelea kukusihi ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, usiende mbali na runinga yako, endelea kutega sikio lako hapa hapa Talent Show. Ulikuwa nami mwanahabari wako Jacqueline Mbawala.
Pamba kabisa na hayo, bado tuko katika shule ya Florian na mambo ni moto, mambo ni fire. Tunaona tena kuna mwanadada mwingine hapa, si mwingine anaitwa Ervina. Karibu.
Secondary School. Mimi nimependa kuongea kuhusu jambo dogo sana. Kwenye maisha yako inaweza ikatokea changamoto mbalimbali ambazo unaweza ukafanya ikakufanya wewe uweze kukata tamaa katika maisha yako. But let me give you one advice, don't give up in your life. Whatever unachofanya kwenye mikakati yako ya maisha, atakayetokea kukufanya ukate tamaa, mwambie kwamba I can do it, I can do it, I must, I can and I will. Kwa hiyo kwenye maisha yako ukihisi kama kuna kitu chochote, changamoto zinakujia kwenye maisha yako, sit down and pray to God, atakusaidia katika yale yote uyatendayo. Thank you. Ni mimi mtangazaji wako Levina Sekimbaga.
Mambo mazuri, mambo moto. Tuna mwanahabari wetu mwingine anaitwa Emiliana Clemens. Mambo ni hivi. Karibu.
Asante. Asante sana ndugu mtangazaji, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Vipaji Online Show. Nimepata kiongozi hapa hivi, kiongozi wa michezo. Naomba atuelezee kiufupi kwa undani zaidi nini faida ya mazoezi, nini faida ya mazoezi. Karibu.
Naam, asante studio. Kwa majina yangu naitwa Suzana Gideon, nipo hapa kuelezea umuhimu wa michezo. Ninapozungumzia michezo imegusa katika sekta mbalimbali. Tunaweza kuzungumzia michezo, mpira wa miguu, mpira wa mikono, mpira wa kikapu, lakini nipo hapa kuzungumzia umuhimu wa mazoezi. Tunapofanya mazoezi tunakuwa tunajenga miili yetu vizuri, tunakuwa tunapata afya njema, inatuongeza hata siku za kuishi. Unajua, mtu unapokuwa unafanya mazoezi unazidi kuimarisha viungo vyako, hapo ndipo unapozidi kupata afya.
Asante sana. Kwa upande wako utakuwa wewe kwa upande wako umefaidika vipi na mazoezi?
Mazoezi yamenisaidia katika vitu vingi sana. Kama unavyoniona nipo imara, nipo imara. Yaani huwezi kunifanya chochote, nipo imara kwa sababu ya michezo.
Unataka kuniambia unaweza kukimbia mita 25?
Sio hizo tu, naweza nikafanya zaidi.
I mean kilomita.
Naweza nikafanya zaidi.
Amina. Asante sana, asante sana kwa kushiriki pamoja nasi kwenye kipindi chetu. Kwa majina yangu naitwa Emiliana Clemens. Karibu tuendelee kushirikiana zaidi katika kipindi cha Vipaji Online Show.
Sekta ya michezo ni pana na ina watu wengi na kuna michezo aina mbalimbali. Michezo inaimarisha mwili, inakufanya uwe bora kama mimi hapa. Basi tutamwona mwanadada wetu kabisa katika shule ya Florian ambaye anaongelea kuhusu michezo. Mwanadada, karibu.
Asante.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Anderson aka A Square.
Aka A Square. Wana michezo wengi huwa na nickname. Kwa hiyo ni moja ya nickname yako.
Yeah, jina langu kabisa ukishindwa hiyo ni Anderson. Ukiita Anderson unaweza kila
Wow. Sasa dada, wewe una kipaji gani?
Mi kipaji changu ni kucheza mpira, mpira wa mikono, yani netball.
Unawashauri nini wadada ambao wanaogopa kucheza?
Na washauri ni wajiunge na michezo, maana michezo ni ajira, ni urafiki, ni upendo. Kama mimi hapa,
Na vipi kwa wazazi ambao wanawazuia watoto wao kucheza?
wasiwazuie, maana hiyo ni talanta Mungu amewapatia, waitumie vizuri.
Mfano wewe katika sekta ya michezo umefika wapi?
Katika sekta ya michezo, kwanza nilipokuwa urevo nilifika ngazi ya mkoa, yaani ambapo sasa hivi nipo advance, nilifika ngazi ya taifa hapo Tabora.
Ndio. Kwa tutarajie nini kutoka kwako?
Mtarajie makubwa sana na mengi ambayo nitawachia wenzangu. Sitaondoka na kipaji changu, lakini nitashirikiana zaidi na wenzangu kuachia hicho, maana mrithishe na mwenzako kwa manufaa zaidi.
Basi nikushukuru sana kwa kuwa umefika hapa na natumaini kuwa wanaotazama Vipaji Online wamejifunza mengi kutoka kwako, na kuanzia sasa michezo itapewa kipaumbele kama inavyopewa sekta ya masomo, na wengi watajiunga katika mchezo wa netball. Nikushukuru katika usikivu wako na utazamaji wa Vipaji Online. Tuko hapa Florian, tunaungana na wanafunzi wenzetu. Karibu.